Na leo tutapata madiwani wote wanaogombea kwenye kata, na sasa leo tumetaja wawakilishi na wabunge, lakini nyinyi ni mashahidi kwa nafasi za ugombea urais. Kazi hiyo tuliifanya vizuri sana, tulishaikamilisha. Tuna wagombea wetu nafasi ya urais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan na mgombea mwenza Dr. Emmanuel Nchimbi. Na kwa upande wa Zanzibar, mgombea urais upande wa Zanzibar ni Dr. Hussein Mwinyi. Kwa hiyo mnaweza mkaona kwamba Chama cha Mapinduzi sasa kiko katika hatua nzuri ya kwenda kukamilisha mchakato ndani ya chama kupata wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Lakini mambo mengine yanayoashiria kwamba tumeanza safari hiyo ni kukamilika kwa ilani
Ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ambayo tumeweza kuizindua. Kwa hiyo niwaombe tu tufikishie ujumbe huu kwamba Chama cha Mapinduzi kiko tayari kwa uchaguzi, na ahadi yetu, ilani nzuri, wagombea wazuri, na inshallah kwa kazi kubwa tulizozifanya kwa wananchi, tunatumaini kwamba Watanzania wataendelea kukiamini Chama cha Mapinduzi na kupata ushindi wa kishindo. Asanteni sana.
Asante sana CPA Amos Makalla, na ningependa kuchukua nafasi hii kwa niaba ya wanahabari wenzangu kumshukuru mwenyekiti wa chama Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na kamati kuu na wote ambao walihusika na mchakato kwa kutupa nafasi au kutuangalia sisi wanahabari kwa macho makubwa sana. Wanahabari 13 wamepenya katika mchakato huu ambao ulisimamiwa kwa umakini mkubwa sana na Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tunaomba CPA tufikishie asante zetu kwa mwenyekiti kwa kutupa nafasi kubwa sisi wanahabari.
Na sisi tuna pitisha pitisha maneno, sisi tunachukua makundi yote. Unaona wanahabari, wasanii, nani. Chama cha Mapinduzi kinapendwa. Wanachama hao ni wanachama wetu, wawe wanamuziki, wawe wasio watu wa aina gani, bongo movie, wowote wale. Chama hiki ni pendwa, kina makundi mbalimbali, boda boda, mamalishe, wote waandishi wa habari mmewaona wamepata nafasi. Kwa hiyo inaonyesha chama hiki ni cha kidemokrasia na kinatoa nafasi kwa makundi yote. Swali.
Asante, naitwa Delokadi Makomba, natoka Radio Deutsche Welle na Focus News Tanzania TV1. Umezungumza msemaji wa chama. Chama cha CCM ni kikubwa, kina wanachama wengi na ndio maana tumeona kazi mliyokuwa nayo na mpaka sasa umeweza kuweka hadharani majina katika uteuzi wa awali. Lakini kumekuwa na baadhi ya wanachama wenu wao wakizungumza pengine kwamba baadhi ya taratibu hususan kama ulivyozungumza katika mchakato wa urais wanaona kwamba hawakutendewa haki. Wewe umepewa kisemeo kama msemaji wa chama, hili unalisemaje mbele ya umma ili kuweza kuwatoa wasiwasi wale ambao wamekuwa na mashaka kama hayo, Mheshimiwa Makalla?
Shida sasa siwajui hao watu, na chama chetu hakijadili watu,
Chama chetu kinajadili issue. Hii si issue hii ya leo. Sisi hatujadili watu, sisi tunajadili issue. Na leo nilichowaletea ni issue, na ndio maana mmejaa hapo, na ndio maana wengine wamelala hapo. Sisi hatujadili watu. Kazi ya uteuzi ndio nimewaambia tulishakamilisha. Sisi tunasonga mbele, na sasa tuko kwenye hatua ya madiwani na wabunge, tunaelekea katika uchaguzi. Sisi tunajadili issue.
Chama hiki ni kikubwa, kina dhamana kubwa, Watanzania wanaamini, hakiwezi kujadili watu, kinajadili mambo yanayohusu Watanzania.
Asante Mheshimiwa Mwenezi, nakushukuru sana na kuzungumzia hapo hapo kwenye kujadili issue. Mheshimiwa Mwenezi, pamoja na kazi nzuri ambayo imefanyika ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Mapinduzi inataja kuanzia kesho mikutano ya uchaguzi kwa UWT kuwapata wabunge wa viti maalum kwenye mikoa. Leo wamepokea majina majira ya saa 10. Je, mnaweza kuwasogezea mbele ama utaratibu ule unaendelea? Lakini jambo la pili, moja ya sifa ya mwanachama, Chama cha Mapinduzi kimekuwa na jicho pana la kumulika, na katika kumulika ni pamoja na uadilifu na namna ambavyo mtu amekitumikia chama kwa muda mrefu.
Kesho. Sina
Tumeona kundi kubwa karibia wabunge 12 ama zaidi ambao walikuwa vyama vingine vya upinzani leo wameteuliwa, nao wanatakiwa kwenda kugombea. Je, walishajiunga muda mrefu mkawamulika ama mmewachukua kutokana na uzoefu walipokuwa?
Mimi nafikiri maswali yako yote yani yanataka kututoa kwenye ajenda hasa ya uteuzi. Hao wote walioteuliwa ni wana CCM. Sisi hapa hatujateua kuangalia mtu ni wa mpinzani, tumeteua makada wa Chama cha Mapinduzi, wanachama wa Chama cha Mapinduzi ambao kikatiba wana haki ya kupiga na kupigiwa kura. Kwa hiyo sisi hatujateua watu kuangalia eti hawa ni wa chama gani, hawa ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Na swala hilo la ratiba nafikiri hujaangalia vizuri. Ukitoka hapa kaulize ratiba, itakuonyesha taratibu zetu zote. Labda unao ile ya zamani.
Asante ndugu zangu waandishi, kubwa ambalo lililotuleta ndio hili ambalo ameshamaliza mwenezi. Kwa hiyo tusitoke nje ya reli. Tuna mambo mengi, stori ya leo kuna mambo mengi ya kufuatilia, kuna reaction nyingi, sio maswali ya hapa tu, lakini huko ambako kwa hawa walioteuliwa na wale ambao hawakuteuliwa. Sasa tunashukuru zaidi, tunakushukuru sana mwenezi, tunakushukuru sana katibu wa secretariat. Waandishi tutaendelea kuwasiliana. Asanteni sana.
Jamani, nawashukuru kwa kunivumilia, mimi sijalala toka jana. Walio
Kazi na utu, tunasonga mbele.
tunasonga mbele. Haya, nani hiyo?